Local consulting engineers often face unequal access to funding compared to their foreign competitors. I think this is now time for FIDIC projects templates to deliberately provide for local content and PPP projects as instruments to provide local consulting engineers to beef up technological adaptation and accumulate skills and experience. Similarly, they lack modern equipment and funding for research and development to be able to create Africa-specific engineering solutions. And I therefore implore you to harness FIDIC to step up efforts to standardize and enhance the practice of consulting engineering.
Unakuta wahandisi wengi washauri wa miradi mikubwa sio wazawa ama sio Watanzania, wengi tunaagiza kutoka nje, lakini hali kadhalika kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo wametoa challenge kuona ni kwa nini pamoja na kwamba tumeanza kufundisha vyuo vyetu siku nyingi bado hatujapata wahandisi wetu washauri. Sasa hili kongamano kama haya yanakwenda kujibu, pengine ni kwa sababu ya vifaa, pengine ni kwa sababu ya mitaji, ama ni kwa sababu ya kutofanya kazi pamoja. Sasa tunataka tutokeje? Tunatakiwa tutoke ili kazi ambazo zinafanyika katika nchi zetu za Afrika ikiwepo Tanzania, ambacho kuna kitu tunaitwa local content, yani kazi nyingi ziweze kufanywa na watu wetu wa Tanzania. Badala yake ni kwamba hata kama tutakuwa na miradi mingi ambayo inafanyika katika nchi zetu za Afrika, bado kama wataalamu watatoka nje, ni kwamba fedha nyingi itakuwa inatoka Afrika inaenda Ulaya ama inaenda China kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo ni kuwawezesha hawa kuona tunatokaje hapa ili kazi zetu zinazofanyika zifanyike na wazawa, ambao hawa wazawa fedha tunazowalipa ziweze kubaki hapa Tanzania.
Kuna kongamano la kila mwaka ambalo linafanywa kutoka nchi moja kwa zamu kwenda nchi nyingine. Mwaka jana ilikuwa ni nchi ya Zambia, mwaka huu tumebarikiwa kupata hiyo heshima ya kuandaa ile kongamano sisi Tanzania. Na linajumuisha nchi zote za Afrika ambao ni wanachama wa Shirikisho la Wahandisi Washauri Duniani, yani FIDIC. Na mada kuu ni usanifu na maendeleo ya miundombinu kwa ajili ya miradi endelevu ya miundombinu. Kwa hiyo ndio mada kuu. Hiyo ni muhimu kwa sababu kama unavyojua rasilimali duniani haziongezeki, idadi iko pale pale. Iko pale, kama ni misitu, eneo la misitu ni vile vile, kama ni maji ambayo yanatumika ni yale yale. Kwa hiyo jinsi nchi zinavyozidi kuendelea, binadamu atakuwa na maisha bora. Kwa matumizi ya rasilimali za asili nayo yanazidi kuongezeka, lakini idadi ya rasilimali zilizopo hazibadiliki. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubunifu wa kutumia rasilimali ambazo ni muhimu tu na sio ziada kwa ajili ya kutatua changamoto za sasa hivi au kuboresha maisha yetu.
Right now, because we are in the business of promising ourselves things, we have also promised ourselves that we have something called Africa Continental Free Trade Area. Good. On paper, you can't fault it. But tell me, engineers, how are we going to trade amongst ourselves if we don't have the right infrastructure? I remember talking to a friend of mine who is in the poultry business in Liberia. He put up a farm in Liberia and he had his first major product to transport to Sierra Leone. He lost 90% of his eggs courtesy of the bad roads. So that when you want to trade, you must also have good infrastructure. Africa Continental Free Trade Area is only going to have meaning when we have supportive infrastructure.